Okay. Hey brother.
Hey,
Sitaki kuamini uko saluni.
acha tu.
Ah, I say, maeneo gani hapo? Kumbe panaendeka saluni. Nilizani kila mahali maandamano.
Ah, kumetulia bwana.
Okay. Mambo vipi brother, na wanasemaje Nairobi hapo?
Aisee, kwema, nimesema nisikuweke sana na nichukue tu hata kama niko saluni nichukue hivyo hivyo.
Sure, nashukuru sana. Kikubwa ni tukusikie.
Ndiyo.
Kwanza nataka nikupe hongera zako mbili. Hongera ya kwanza ni kwamba last time tunaongea ulikuwa unaniambia unataka nikuongezee followers, sasa hivi uko verified kabla yangu. Lakini hongera ya pili ni kwamba nimeona profile yako imebadilika pale. Sasa hivi ni kama mambo si kama zamani tena. Tuambie maendeleo ya tangu tumeongea.
Ah, kiukweli lakini followers uniongezee ongezee pia. Bado nahitaji followers wengi.
Okay.
Lakini pili, ya ni kweli last time tukizungumza nilikuwa bado ya NTV, nilikuwa mwanahabari katika newsroom. Sasa mimi ni mwanahabari lakini nje ya newsroom kwa sababu nimejiunga na serikali. Mimi ndio mkurugenzi wa mawasiliano na msemaji rasmi wa ofisi ya waziri mkuu, ama tunasema waziri mwenye mamlaka makuu hapa Kenya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Wow. So maana yake ni kwamba unaweza ukatuambia situation nzima ya kinacho.
Sasa sitaki nizungumze rasmi kama serikali, nitazungumza tu kama mdau wa madini.com.
Exactly. Nitafurahi pia. So turudi kwenye nyuma, niliwahi kukuuliza swali moja nikakuuliza sakata hili la BBI unaliona likitupeleka wapi na nani atakuwa kiongozi wa Kenya? Ukaniambia no, ndani ya Kenya muda, yani kwenye siasa za Kenya mwezi mmoja ni muda mrefu sana.
Ni kweli na nadhani uliamini hilo kwa sababu wengi waliamini kipindi hicho kwamba ilikuwa kuna uwezekano mkubwa sana. Kidogo tunajaribu kubadilisha hii kamera ije mbele. Yeah, better.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo nasema wakati ule tulikuwa tunaamini sana kwamba Mheshimiwa Odinga kwa sababu ya ule uungaji mkono wa vyombo vya dola na rais mstaafu, kulikuwa na imani kubwa sana miongoni mwa wadau wa siasa kwamba angeweza kuwa rais. Lakini kama nilivyokuambia, siasa za Kenya ni karata ya kiajabu ajabu sana. Inavyoonekana juu juu sivyo ndivyo udhati wa mambo ulivyo. Kwa hiyo ikatokea kutokea na tunaona Mheshimiwa Odinga akakosa kuchaguliwa na sasa yuko barabarani kwa kile ambacho anasema ni kutafuta haki, lakini kama Mkenya wa kawaida na bila kuzungumza kama afisa wa serikali, najaribu kujiuliza maswali mengi kwa sababu tuna nchi inayoendeshwa juu ya misingi ya kidemokrasia na misingi ya sheria. Uchaguzi ulifanyika katika misingi hiyo hiyo ya kisheria. Mheshimiwa Odinga akahisi kwamba alidhulumika katika mchakato wa uchaguzi, akafuata vyombo na mchakato wa kisheria kutafuta haki, na michakato yote ikathibitisha kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto alishinda kihalali, na mahakama kuu yetu, mahakama ya juu zaidi ambayo ni Supreme Court ikatoa tamko lake katika hilo, na katika katiba yetu mahakama ya juu zaidi ikishatoa tamko kwa jambo lolote ndio final, it is done and dusted.
Yeah. Okay, so last time tuliongea kwamba kitendo cha makamu wa rais na rais kutoelewana na bado akaendelea kuwepo kwenye serikali ilikuwa inaonyesha ukomavu wa Kenya kisiasa. Wewe kama Salum ukiangalia kilichotokea sasa hivi kwamba mahakama kuu imeshasema hivi, vitu vyote vimeshafuatwa za kisheria, lakini haya yaliyotokea yametokea. I hope kuna watu tumeona, kuna picha tumeziona. Unahisi inaturudisha nyuma pale ambapo tulihisi tumefika kama taifa, wewe ukilifikiria?
Na nasikitika kwamba ni kweli tuliona kwamba hata baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wake wakati huo William Ruto walikuwa na tofauti kubwa za kisiasa, za kifilosofia na hata kimtazamo, lakini bado waliendelea kukaa katika serikali moja. Huo ulikuwa ni ukomavu mkubwa sana wa kidemokrasia. Lakini kwamba mtu ameshiriki katika uchaguzi, umekubali kwamba hata kabla ya uchaguzi umesaini ile ambayo tunaita peace charter, kwamba mimi vyovyote vitakavyokuwa, matokeo yatakavyokuja, nina imani na taasisi zinazosimamia uchaguzi, nina imani na mchakato wa uchaguzi, nimehakiki daftari la kupigia kura.
Nimehakiki daftari la kupigia kura, alafu baadaye, baada ya yote hayo kupita na matokeo yametoka, bado unakwenda barabarani kudai kwamba una haki, na hii tumerudi nyuma kama taifa katika yale maendeleo na zile hatua tulizokuwa tumepiga kama nchi kidemokrasia.
Halafu baadaye, baada ya yote hayo kupita na matokeo yametoka, bado unakwenda barabarani kudai kwamba una haki. Nahisi kwamba tumerudi nyuma kama taifa katika yale maendeleo na zile hatua tulizokuwa tumepiga kama nchi kidemokrasia.
Okay, na Salum, tukizungumzia hiyo, niliwahi kuongea na mmoja ya wanasiasa ama ni waandishi wa vitabu pia Tanzania ambaye yupo upande wa upinzani, Yeriko Nyerere, na tulikuwa tunajadili siasa tu in general. Nikamwambia mimi naamini matatizo mengi ambayo tunayo kwenye siasa tunaweza tukayatibu kupitia jamii kuliko ambavyo wanasiasa wanaweza wakatibu matatizo yaliyopo ndani ya jamii. Nikamwambia siasa sio watu ambao wanasiasa sio watu wenye majibu yetu ya matatizo yetu, ila ni watu wanaotusaidia kuishi na matatizo yetu, kwa maana ni manipulation ya kimtazamo. Wewe umekaa kwenye media, umefuatilia siasa kama mtu wa media na sasa hivi upo ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Unaweza ukaniambia kwamba wanasiasa wana majibu ya matatizo yetu?
Wakitaka kuyatatua matatizo ya wananchi wanaweza, kwa sababu wanawaelewa wananchi kwa karibu zaidi.
Ya wananchi wanaweza wanawaelewa wananchi kwa karibu zaidi.
Na mimi nizungumze kwa niaba ya Kenya kwa sababu najua wanasiasa wengi wa Kenya na hasa bosi wangu ambaye namfanyia kazi ni mtu ambaye amekuwa katika serikali kwa muda mrefu sana.
Na mimi nizungumze kwa niaba ya Kenya kwa sababu najua wanasiasa wengi wa Kenya na hasa bosi wangu ambaye namfanyia kazi, mtu ambaye amekuwa katika serikali kwa muda mrefu sana,
Yeah, sure.
Amekuwa waziri kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 29.
kwa waziri kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 29.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 62.
Kwa hiyo mpaka hivi na umri wa miaka 62, amekuwa mpaka nafasi ya juu zaidi kama makamu wa rais kipindi fulani, japo kwa muda mfupi.
Amekuwa mpaka nafasi ya juu zaidi kama makamu wa rais kipindi fulani, japo kwa muda mfupi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanaelewa sera na matatizo na nini kinachohitajika kwa ajili ya kutatua matatizo ya mwananchi wa kawaida.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanaelewa sera na matatizo na nini kinachohitajika kwa ajili ya kutatua matatizo ya wananchi wa kawaida.
Kwa masikitiko makubwa, wakati mwingine tu kimakusudi hawataki kufanya hivyo.
Kwa masikitiko wakati mwingine tu kimakusudi hawataki kufanya hivyo.
Ukiniuliza mimi kama mwandishi wa habari, naweza kusema wanataka ile status quo iendelee ili kusudi wananchi waendelee kuwategemea, lakini ni kinyume kabisa na sera za bosi wangu sasa hivi ambaye kiukweli yeye ni mwanauchumi na ameweka sera madhubuti kutatua matatizo ya kiuchumi humu nchini.
Ukiniuliza mimi kama mwandishi wa habari, naweza kusema wanataka ile status quo iendelee ili kusudi wananchi waendelee kuwategemea. Kinyume kabisa na sera za bosi wangu sasa hivi ambaye kweli yeye ni mwanauchumi na ameweka sera madhubuti kutatua matatizo ya kiuchumi, lakini nizungumze kiujumla ya wanasiasa, si Kenya tu bali Afrika nzima, wangependa wengi status quo ibakie ili wananchi waendelee kuwategemea na waendelee kuwaweka katika nafasi ambazo wanashikilia kwa sasa.
Lakini nizungumze kiujumla ya wanasiasa, si Kenya tu bali Afrika nzima, wangependa wengi status quo ibakie ili wananchi waendelee kuwategemea na waendelee kuwaweka katika nafasi ambazo wanashikilia kwa sasa.
Yeah, okay. Tujaribu kuelewa situation ambayo inaendelea Kenya. Ni situation ambayo yani pressure ambayo wanampa William Ruto ni pressure ambayo anaipata Joe Biden wa Marekani. Ni pressure ambayo wanaipata mataifa mengi. Tumeona mataifa mengi, yani issue ya mfumuko wa bei sio issue ambayo ni ya Kenya au ya Afrika Mashariki tu. Unahisi msukumo wa wananchi kutoka barabarani umesukumwa na kwamba labda walioko madarakani hawafanyi enough, ama umesukumwa na kwamba na matatizo ambayo wanayo ndani ya jamii wao kama wao?
Kikubwa zaidi kifahamike ni kwamba mimi na wewe tunaelewa kwamba matatizo yanayomkumba William Ruto na uchumi wake kama rais wa nchi ni matatizo ambayo yanamkumba Mama Samia, yanamkumba Joe Biden na wengine,
Zaidi ni kwamba mimi na wewe tunaelewa kwamba matatizo kwa William Ruto na uchumi wake kama rais wa nchi ni matatizo ambayo yanamkumba Mama Samia, yanamkumba Joe Biden na wengine,
Exactly.
lakini hilo halisemwi na wale ambao wanakwenda barabarani.
lakini na wale ambao wanakwenda barabarani wao wanataka kufanya matatizo ya sasa yaonekane kama matatizo ya Ruto na kushindwa kwake na serikali yake kutatua matatizo haya, na kwamba wamekaa tu bila ya kufanya chochote kutatua haya matatizo.
Wao wanataka kufanya matatizo ya sasa yaonekane kama ni matatizo ya Ruto na kushindwa kwake na serikali yake kutatua matatizo haya, na kwamba wamekaa tu bila ya kufanya chochote kutatua haya matatizo. Huo ndio unafiki unaoonekana na wapinzani, kwa sababu hawasemi kwamba kuna vita kule Ukraine, vita ambavyo vimeathiri bei ya bidhaa kama vile ngano na mambo kama hayo.
Huo ndio unafiki unaoonekana na wapinzani, kwa sababu hawasemi kwamba kuna vita kule Ukraine, vita ambavyo vimeathiri bei ya bidhaa kama vile ngano na mambo kama hayo.
Kuna vita vya Russia ambavyo vimemfanya Mrusi afunge uzalishaji wake wa gesi na mambo kama hayo,
Kuna vita vya Russia ambavyo vimefanya Urusi afunge uzalishaji wake wa gesi na mambo kama hayo,
Yeah.
na vile vile uzalishaji wa mafuta.
na vile vile uzalishaji wa mafuta.
Na ndio kwa sababu hiyo leo tunanunua mafuta kwa bei ghali zaidi hapa Kenya, Tanzania, Uganda na kwingineko.
Ndio kwa sababu hiyo leo tunanunua mafuta kwa bei ghali zaidi hapa Kenya, Tanzania, Uganda na kwingineko.
Kwa hiyo unafiki wa wale ambao ni wanasiasa wanaokwenda barabarani wa kutosema kwamba tuna matatizo ya kiuchumi nchini, lakini mengine ni kwa sababu ya sera za serikali, lakini kubwa zaidi ni matatizo ya mfumuko wa bei duniani.
Kwa hiyo unafiki wa wale ambao ni wanasiasa wanakwenda barabarani wakutosema kwamba tuna matatizo ya kiuchumi nchini, lakini mengine ni kwa sababu ya sera za serikali, lakini kubwa zaidi ni matatizo ya mfumuko wa bei duniani.
Hilo hawasemi.
Hilo hawasemi.
Okay. Unahisi Salum, napenda sana kujadili solutions kuliko kujadili matatizo. Unahisi matatizo tulionayo ukianzia Kongo, ukija Kenya, ukija Tanzania, vyote tulivyo navyo, tungekuwa tuna shirikisho ambalo lina nguvu lingeweza kutatua hiki kitu la Afrika Mashariki, kwa maana ya level zote kama tunavyoona mashirikisho ya Ulaya?
Ni kweli, nadhani mashirika na majumuiya ambayo tulionayo hayajawa thabiti kabisa, wala hayajakuwa na, naweza kusema nia.
Ambayo tulionayo hayajawa wala hayajakuwa na, naweza kusema nia.
Kwa mfano, Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa hapo kwa muda mrefu sasa.
Kwa mfano, Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa hapo kwa muda mrefu sasa, hakuna mkakati maalum katika Jumuiya ya Afrika Mashariki zaidi ya vile vikao vya marais na wakuu wa serikali na nchi.
Hakuna mkakati maalum katika Jumuiya ya Afrika Mashariki zaidi ya vile vikao vya marais na wakuu wa serikali na nchi. Sijaona sera ambazo zinatokana na jumuiya zetu.
Sijaona sera ambazo zinatokana na jumuiya zetu.
Kuna ECOWAS, kuna na mashirika kama hayo kwa ajili ya kutatua matatizo ya nchi kwa nchi wanachama.
Kuna ECOWAS, kuna mashirika kama hayo kwa ajili ya kutatua matatizo ya nchi wanachama.
Unaona, kwa mfano tukiangalia kama jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU,
Unaona, kwa mfano tukiangalia kama jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU,
Yeah.
kipindi cha COVID kuna baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zinapata msaada moja kwa moja kutoka kwa jumuiya hiyo ya Ulaya,
kipindi cha COVID kuna baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zinapata msaada moja kwa moja kutoka kwa jumuiya hiyo ya Ulaya,
Sure.
nchi ambazo hazijaweza kufikia mafanikio makubwa sana ya kiuchumi, na kunazo nchi za Ulaya ambazo zina hali mbaya kushinda baadhi ya nchi zetu za Afrika, lakini
nchi ambazo hazijaweza kufikia mafanikio makubwa sana, na kunazo nchi za Ulaya ambazo zina hali mbaya kushinda baadhi ya nchi za Afrika.
Alafu watu hawaamini hilo.
kwa kupitia jumuiya na ule ushirikiano, ndio ukweli wa mambo.
Watu hawaamini hilo.
Ukienda katika baadhi ya nchi za Ulaya ya Kusini utashangaa sana kwamba baadhi ya vitu ambavyo tunavyo kule Bongo na hapa Nairobi,
Yeah, kuna watu yeah.
Na hapa Nairobi, yaani ni afadhali mara mia kuliko baadhi ya nchi katika baadhi ya sehemu za Ulaya.
yani ni afadhali mara 100 kuliko baadhi ya nchi katika baadhi ya sehemu za Ulaya.
Exactly.
Kwa hiyo nafikiri ni viongozi wetu na jumuiya hizi zinazotuunganisha kuwa na mikakati ya
Yes.
Kuwa na mikakati ya kuangalia
kuangalia ushirikiano mpana zaidi kuliko kuangalia nchi binafsi na nchi nyingine binafsi.
pana zaidi kuliko kuangalia binafsi na nchi nyingine binafsi.
Kenya imezidi nini Tanzania, Uganda imezidi nini Kenya.
Kenya imezidi nini Tanzania, Uganda Kenya.
Tunajifunga zaidi katika maneno hayo, masuala hayo madogo, tunakosa kuona the bigger picture.
Tunajifunza zaidi katika maneno hayo, masuala hayo madogo, tunakosa kuona the bigger picture.
Yeah. Okay, so Salum, turudi kwenye wewe kutoka kuwa mwanahabari ambayo uko nje ya Kenya, umekuja ndani ya Kenya, sasa hivi umeingia serikalini, imekubadili kiasi gani wewe kama mtu binafsi?
Kwa imeniathiri vipi?
Imekubadili vipi? Yaani feeling ya kuwa kwamba sasa hivi unamsemea waziri mkuu na mwanzo ulikuwa unawasemea wananchi, kuna kitu ambacho kimeshake kwenye ratiba yako?
Kiukweli ni mabadiliko, naweza kusema kwa Kiingereza it's quite a roller coaster kind of transition, kwa sababu kutoka kuiweka serikali juu juu na kuikosoa pale palipokuwa na bibi na kwamba sasa unazungumza kwa niaba ya serikali, kimsingi ni mabadiliko ambayo ya giza na mwangaza, lakini in life kuna huo mwanya wa growth, kuna huo mwanya wa mabadiliko.
Yeah. Yeah.
Wanasema
No.
kinachobadilika zaidi kila siku ni mabadiliko.
Okay. Kinachobadilika kila siku ni mabadiliko.
Ndio.
Okay. Na kama kijana umeshafanya vitu vingi sana tangu ukiwa Tehran kule kama bosi wangu, ukaja huku Kenya, tumeendelea kuwa washikaji mpaka sasa hivi umeingia serikalini. Kama kuna siri ambayo mtu angeweza kujifunza ambayo ni personal sana ya kudili na hizo namna unavyopanda kimaisha, kwa sababu hata level kubwa ya maisha ina namna ya kubehave. Wanasema mafanikio yetu ni 20% tu ya uwezo tulionao, lakini 80% ni attitude yetu towards hayo maisha. Ni nini unaweza ukatushauri wakati mtu anapata hizo stage za maisha kubwa?
Nadhani kikubwa zaidi ni naweza kusema kuwa strategic. Strategic ni kwamba ukiingia mahali usitosheke na sehemu ambako uliko, na kutotosheka hakumaanishi kwamba uende nje ya mipaka ya kazi ambayo unaifanya ili kufikia, kwa sababu hautawahi kutosheka.
Okay.
Hata rais kule yuko kwa masikitiko makubwa ni kwamba hakuna cheo kikubwa zaidi ya rais, lakini sio kwamba akiulizwa kwamba ametosheka ametosheka, hapana. Ni kuwa strategic, kujikurubisha na watu ambao wanakwenda sanjari na malengo yako na ndoto zako za usoni, na basically kufuata malengo yako na ndoto zako kwa bidii zaidi.
Yeah.
Na kikubwa zaidi I think ni nidhamu, ili kwa sababu unaweza kuwa sehemu kama sisi tumekuwa, nilipokuja Kenya katika kipindi cha miaka 7 tu nimetoka station moja hadi nyingine kubwa kubwa, nimejenga jina, na kama ningetosheka na kuingiwa na hiyo kasumba ya celebrities, nadhani isingekuwa pahali ambapo nimefikia. Lakini you just humble yourself, halafu unakuwa mtu wa kufuata malengo yako na ndoto zako kwa bidii, lakini zaidi ni kuwa strategic. Strategic kwa maana kwamba leo nikikutana na mtu kama Grayson hivi, yasiishie tu katika transactional level, yani kwamba mimi na wewe tushafanya mahojiano maisha hivyo.
Okay.
Jaribu kujenga huo urafiki na huo udugu beyond that transactional level.
Yeah.
You never know.
Thank you so much bro. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana umekiongea hapo. So kwa kuelekea ni kuache uendelee kupunguza nywele. Niambie, Hatma ya BBI ni nini? Kwa sababu tuliongea BBI wakati ukiwa nje ya serikali, sasa hivi tunaiongea BBI ukiwa ndani ya serikali. Hatma yake ni nini?
BBI ulikuwa ni utapeli mkubwa, naweza kukwambia ukweli. Ulikuwa ni it was the biggest scandal of our time.
Sisi tulikuwa tunajenga daraja badala ya ukuta, eh?
Sasa wewe fikiria watu ambao walikuwa wanajenga madaraja ya kuwaunganisha wananchi, ndio wao wao wako barabarani wanavunja nchi na kuchafua nchi katika sura ya jamii ya kimataifa, wanachoma mali ya watu. Hao ndio walikuwa wanataka kujenga madaraja ama walikuwa wanataka kujenga matumbo yao?
Okay, so Salim, kama kuna mwananchi wa Afrika Mashariki anakusikia kote, kwa sababu tunaelekea kuungana na I hope ni moja ya kitu nakiomba sana kwamba siku moja matatizo yote ya pamoja, yani tuone matatizo kwamba ni sisi versus dunia, sio sisi versus sisi humu ndani.
Yeah.
Ni nini ambacho ungependa mwananchi wa Afrika Mashariki akusikie kwa haya yaliyotokea Kenya?
Nadhani tuwasukume viongozi wetu, to demand service kutoka kwa viongozi wetu kwa njia za kistaarabu. Of course tunakwenda katika chaguzi kila baada ya miaka 5 katika most of our countries. Tuchague viongozi ambao tunaamini wanaweza wakatuletea mabadiliko, tujiondoe katika kasumba ya viongozi wenye majina makubwa makubwa. Na mimi nataka ni wapongeze wa Tanzania kwa sababu ukiangalia uchaguzi waliofanya, Mheshimiwa marehemu Dr. Magufuli alikuwa sio mtu kwamba alikuwa anajulikana sana, na tuliona walipompatia nafasi zile hatua alianza kuzipiga na ambazo bila shaka zinachukuliwa zinaendelea kutekelezwa na Mama Samia.
Sure.
Hiyo ni moja ya nafasi ambazo tunaweza tukazitumia kuwabadilisha maisha yetu kama wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tusiangalie familia na majina makubwa makubwa, tuangalie watu ambao wana sera na wana mapenzi kwa ajili ya nchi zetu na kwa ajili ya kutatua matatizo yanayotukabili kama wananchi wa kawaida katika jumuiya yetu.
Eh bana, shukrani sana Salim, na
Nikisimama leo, kesho, kesho pengine katika miaka ijayo, kwa sababu mimi baba yangu hakuwahi kuwa waziri, hakuwahi kuwa mtu yoyote katika, na niombe kura kama rais miaka 10, 20 ijayo, na wanaona nina sera ambazo zinaweza zikasaidia, wanichague.
si ndio mmeshaanza na Ruto? Ruto si hustler?
Ndio hiyo sasa tumefanya tunawatia nani changamoto na kule Uganda wenzetu na tukija huko Rwanda na kwenu huko muendeleze nani kama hizo hizo tu.
Yeah, sure man. Tanzania tulishafika siku nyingi sana. Hivi unauona umbali gani kutoka Kenya ilipo mpaka
Naona tuko katika mwelekeo huo,
unaona miaka mingapi mbele?
Ingawa wenzetu wa Kampala ndo kidogo naona kidogo bado wako nyuma kidogo.
Ah, Wakampala isee. Tunahitaji kuwafanyia maombi kwa sababu tuna mtoto wa Museveni pale anakuja. Sijui itakuwaje hiyo era.
Na ana tweet yule, la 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 la.
Hivi kama mkiona zile tweets zao, sababu zimeshaathiri hadi Kenya, ni nini huwa mnasema? Ni kitu ambacho mnakichukulia serious au mnamchukulia okay, the guy ni mtu anapenda, ni mtu mchangamfu?
Na hakuna bahati mbaya katika siasa. Kila kitu huwa ni strategic na kila kitu huwa kimepimwa.
Okay. Ukimaanisha?
Kwamba hawezi kuwa General Muhoozi anazungumza tu kwa sababu ya kufurahisha baraza. Hapana, kuna ukweli ndani yake na wanapima tu reaction ya watu ikoje, lakini pengine huo ndio mpango. Tunaamini hivyo kama wachambuzi wa siasa.
Oh yeah. Na tunaiona, unahisi tunaweza kama sasa mchambuzi wa siasa, sio kama serikali ya Kenya. Unaiona Uganda kwa sababu unaona wapinzani wengi wa Uganda ni kama ni watoto au wajukuu wa Museveni. Na Uganda ni moja ya nchi ambazo ni changa zaidi duniani. Na sasa hivi na move kwenda kwa kijana ambaye ni mtoto wa Museveni. Do you think unaiona vipi era ya Uganda miaka ijayo?
Yaani labda kuwe na mabadiliko makubwa sana na mapinduzi makubwa sana ya kisiasa, kifikra na kimtazamo. Otherwise tunaweza tukawa tunasema Uganda ni nchi ambayo inaongozwa kwa misingi ya demokrasia ya uchaguzi, lakini kumbe tunazungumzia Morocco nyingine ama Saudia nyingine ambayo ina misingi ya kifalme, lakini tunaifunika, tunakuikava tu katika masuala ya democracy and elections. Kiuhalisia ni kwamba
Lakini hao jamaa walikuwa na ufalme mzito. Hao jamaa walikuwa na ufalme mkubwa sana. Buganda Kingdom ni largest tu.
waweke tu tujue kwamba mfumo ni wa kifalme wa kupokezana madaraka kutoka kwa familia na kwa basi tutaridhika, tutajua huo ndio ukweli wa mambo.
Aziz Salum, shukran sana kwa time yako bro, na nashukuru sana kwa kipaumbele ambacho umenipa, na hongera tena kwa sababu nitakuja Kenya. Nitakuja Kenya. Sasa hivi nakuja Kenya.
Wewe una deni kubwa yani, hujaja sasa, sijui hata haja to take offline hiyo.
I say. Labda nilikuwa nasubiri muingie ofisi ya waziri mkuu nije sasa Kenya nipokelewe vizuri kiserikali.
Tutakuwekea zulia jekundu kutoka Jomo Kenyatta mpaka katikati ya jiji na wale traditional dancers.
Salum bana, shukran sana kaka, na nikutakie siku njema hapo Kenya.
Asante sana bro, thank you so much. Thank you for having me.
Okay, shukran. So guys, okay, malizana na brother Salum hapo. Tukutane eastarfricaradio Jumamosi hii saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni kwenye madini.com. Siku zote tunakuambia taarifa na maarifa. I hope umepata some ABCs kutoka kwa msemaji wa ofisi ya waziri mkuu ndani ya serikali ya Kenya, na asante kwa kila mmefuatilia hii session. Naitwa Grayson Gideon.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.